Mwana wa mtunza bustani. Baba alimwona mtoto wake wa miaka 11 akilia kimya kimya. Akamuuliza, shida ni nini mwanangu? Mvulana yule mdogo alijibu, vijana wenzangu matajiri walinizihaki. Walisema mimi ni mwana wa mtunza bustani. Wamedai kwamba baba yangu huishi tu kwa pesa anazopata kwa kumwagilia na kuhudumia mimea ya watu. Baba alitulia kwa muda kisha akasema, njoo nami mwanangu tukapande maua. Inaweza kukufurahisha. Akamshika mkono na kumpeleka bustanini. Kisha akatoa mbegu za maua na kusema, hebu tufanye jaribio. Tutapanda maua mawili tofauti. Mimi nitahudumia yangu na wewe utahudumia yako. Nitamwagilia yangu kwa maji safi kutoka ziwani, na wewe utamwagilia yako kwa maji machafu kutoka kidimbwi. Tutaona matokeo baada ya wiki chache. Mvulana alifurahia wazo hilo na akajiunga na baba yake kupanda maua. Ilichukua siku kadhaa mbegu za maua kuota. Kila mmoja alihudumia mmea wake ipasavyo na kuangalia ukuaji wake. Baadaye baba alimleta mwanawe bustanini na kumwambia, tazama maua haya mawili na uniambie unachokiona. Mvulana alijibu, maua yangu yanaonekana mazuri na yenye afya zaidi kuliko yako. Inawezekanaje wakati maji yako ni safi zaidi? Baba alitabasamu kisha akasema, hii ni kwa sababu maji machafu hayawezi kuzuia mmea kukua. Badala yake hufanya kama mbolea ya kikaboni na kusaidia mmea kustawi. Unaona mwanangu, kuna watu wanaweza kukukandamiza maishani, kudharau ndoto zako na kukutupia matusi au maneno mabaya. Kumbuka daima kwamba hakuna tatizo lolote ndani yako, ni kiburi chao wanachojaribu kujiridhisha. Usiruhusu maneno machungu ya watu ya kuasiri. Badala yake, yaache yakutie moyo uwe mtu bora zaidi. Kwa kufanya hivyo, utakuwa kama mmea uliostawi hata katikati ya uchafu kama vile maneno mabaya na hali mbaya. Rama alikuwa mama mjane maskini sana aliyeishi kijijini. Alikuwa na mtoto wake mmoja wa kiume, Juma.